Leo tarehe 23 ya mwezi wa 4 tumefanya ziara katika baadhi ya maeneo kuangalia hali halisi juu ya mwenendo wa mvua za masika zinazoendelea kunyesha, na takriban tumeona, lakini maeneo mengine pia tumepokea taarifa juu ya athari ambazo zimejitokeza. Tumejaribu kufanya ziara katika maeneo ya Mtumwajeni, lakini pia Fuoni Chunga, tumefika pia maeneo ya Kibonde Mzungu pamoja na maeneo ya Mtoni Kidatu. Lakini pia tumepokea taarifa katika baadhi ya maeneo yakiwemo shehia ya Jambiani, na miongoni mwa athari zilizojitokeza ni kufurika kwa baadhi ya nyumba za makazi kama eneo la Chunga. Tumeona takriban nyumba karibu 25 zimefurika kwa maji. Lakini katika hilo, miongoni mwa hatua ambazo tumechukua kupita nyumba kwa nyumba kuwataka wananchi ambao wako katika maeneo yale kuhama kwa sasa na kuhamia kwa ndugu jamaa na marafiki, na kuachia msimu huu wa mvua za masika kupita ili kuepusha athari hasa katika maisha ya watu. Lakini chengine vile vile katika baadhi ya maeneo kuna mikakati ambayo inaendelea na kwa kiasi fulani imepunguza changamoto za athari za mvua hizi, kwa sababu kwa mvua hii ambayo iliyoanza kunyesha kwa wakati kama huu tungeshuhudia athari kubwa zimeanza kujitokeza kama vile eneo la Mtumwajeni pamoja na eneo lile la Kibonde Mzungu. Lakini bado hilo halitupi mwelekeo kwamba tumepata suluhisho la kudumu. Kwa hiyo bado tuendelee kuwataka wananchi kuhama kwa wakati huu kama utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa ulivyoeleza kwamba takriban mvua hizi tunategemea zitaishia ndani ya wiki ya pili mpaka ya tatu ya mwezi Mei. Kwa hiyo bado kuna mwelekeo wa mvua kubwa kunyesha na kuweza kuathiri maisha ya watu na mali zao. Lakini vile vile maeneo ya Pemba tumepokea vile vile kuna baadhi ya maeneo maji yametuama hasa katika maeneo ya kilimo. Na huko wenzetu wamekuwa wakifanya tathmini na kupitia maeneo mbalimbali. Lakini pia tuwatake wananchi katika maeneo ambayo yako karibu na milima kuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu tumeshuhudia kwa wenzetu Tanzania bara kuna baadhi ya milima imebeba maji na kupelekea mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo na kwa upande wa Pemba na maeneo mengine yenye miinuko, basi tuwatake wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kuweza kulinda maisha ya wananchi na watoto hasa ambao wao ni waathirika wakubwa katika matukio kama haya. Tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kupunguza changamoto nyingi, na Mwenyezi Mungu tumuombe sana kupitia dua na mwelekeo mbalimbali ili tuepukane na athari zinazoweza kutokana na mvua kubwa. Miongoni mwa mikakati ambayo Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa tumejipangia, moja, kuna utaratibu ama mikakati ya muda wa kati ikiwemo hiyo ya kujenga misingi ya kupitisha maji ya mvua, lakini kuna mikakati ya muda mrefu ambayo serikali imelenga kuyatumia baadhi ya maeneo yenye kutuama maji kwa ajili ya shughuli nyingine ambazo zitakuwa endelevu na zitaepusha athari za kudumu katika maeneo hayo. Kuna maeneo tunategemea yatatumika kama ni maeneo sasa ya recreation, na kuna maeneo pengine yanaweza kutumika kwa huduma nyingine badala ya shughuli za ujenzi. Kwa hiyo niseme kwamba serikali ina mkakati wa muda mfupi, mojawapo ni kuwataka wananchi kuondoka katika maeneo hatarishi, lakini kuendelea kutoa elimu kwa mazingira mbalimbali. Muda wa kati ni ule wa ujenzi wa miundombinu ambayo pia ni sehemu ya kuondosha hizo changamoto, na muda mrefu maana yake kuona na kuwa na mikakati ya kudumu katika maeneo hatarishi hasa yale yenye kutuama maji.
Nishukuru serikali pamoja na rais wetu Ali Hassan Mwinyi kwa sababu yeye alifika hapa na akaona hii shida ya wananchi na akatoa, na kwa wastani kwamba sasa hivi inatekelezwa kwa sababu watu wapo site na kazi inafanyika. Kwa hivyo nishukuru serikali kwamba imefanya jambo la maana na tunaishukuru sana serikali kwa hili ambalo linatufanyia. Na sasa hivi kidogo adha ile imepungua hususan upande huu. Kwa sababu upande huu kidogo ndo unasumbua sumbua, lakini naona kwa hivi wanavyoendelea mpaka wakishafikia kumaliza hatua hii, basi enda ikawa hali ikawa nzuri. Lakini pia na kwa kuwa kwamba serikali ina mpango wa kudumu, basi pia nishukuru, lakini pia niombe kwamba huo mpango ikiwezekana basi baada ya kuisha masika basi ufanyiwe haraka ili masika yanayokuja wananchi kidogo wawe katika hali nzuri. Lakini ombi langu kwa serikali, bado naomba serikali kwamba kuna baadhi ya watu ambao nyumba hizi kama 11 ambazo ziko bondeni hizi wanaathirika mara kwa mara na ni hatarishi. Kwa hivyo naomba serikali kwa kuwezekana basi hizi nyumba hizi hapa 11 zingeondoshwa hizi, ili kuona kwamba hawa wanakwenda kuwekwa sehemu nyingine ambayo ni salama zaidi kuliko hapa maeneo haya.